Lakini kukitokea msiba wa Bongo Movie, Bongo Flava hatuwaoni. Kwa hiyo lazima tupendane, tujenge historia ya kukimbiliana kwenye matatizo. Hilo nadhani ndio jambo la msingi sana.
Na labda unamzungumziaje marehemu Grace almaarufu kama Tesa?
Mama amelala, mama amepumzika, tumpeleke kwenye nyumba yake ya milele. Hatuna zaidi, hata tukiongea maneno yapi ya utashi ya nini, lakini Mungu amempenda. Tubaki na historia yake aliyoyafanya mema, basi tuyaenzi yale mema aliyoyafanya, tuyabebe yale mema aliyoyafanya. Na ametuachia dada zetu na watoto wawili. Mara nyingi mtu anapoondoka basi hata thamani ya familia inakuwa haipo. Kwa hiyo tubebe ile thamani ya family. Watoto ni jukumu letu, sio lazima, japo atakuwa tunawapa salamu tu, tunashirikiana kuwasalimia, tunawafariji watoto. Mama alikuwa kipenzi cha watu, mama alikuwa mtu, mama alitengeneza taswira tasnia, na kwa umri wake alikuwa anafanya sanaa vizuri, na sanaa ilikuwa inamfanya apate chakula na familia yake. Mungu kampenda zaidi.
Kaka, mimi nikupe maua yako kwa maana ni kijana, ni kaka ambaye unagusa maisha ya watu kwenye engo tofauti. Kwenye shida unajitokeza kwa 100%, kwenye raha kwa 100%. Una kitu gani cha tofauti na watu wengine ambao wanachagua hata misiba?
Ndio maana nimesema kitu kimoja, Bongo Flava popote walipo wajitoe kwenye misiba na watoke kwenye misiba ya wasanii wenzao. Angalia misiba mingi Bongo Movie, akifiwa msanii wa Bongo Flava wanajitokeza kwa wingi, wanaenda wanashirikiana nao, lakini huoni hapa msanii wa Bongo Flava. Maana yake nini? Ni kwamba wasanii wa Bongo Movie lazima wajitafakari sana kwenye hilo. Kweli tunahitaji umoja, lakini umoja tunaohitaji ni wa kukimbiliana. Hiyo namba 1. Lakini namba 2, mimi nataka kusema kila mtu anatengeneza pepo lake hapa duniani. Kila mtu anatengeneza pepo lake hapa duniani. Ukiwa na pepo ya vita utaenda utakutana nayo tu huko mbele. Ukiwa na pepo ya makashikashi utakutana nayo tu huko mbele. Kwa hiyo wanasema kwenye Biblia na Qur'an wanasema wafu watawazika wafu wenzao. Kwa hiyo ukinipa maua hapa, wengine wanasubiri mpaka ufe. Wanasubiri tu siku Steve Nyerere akifumba macho, wanasema huyu alikuwa kiboko huyu. Kwa hiyo mimi nakushukuru tu. Nasema kwamba kuzika ni ibada. Yaani kuzika ni ibada, ni maombi kama maombi mengine.
Kwa kuwa ni kiongozi kwenye filamu pia, kwa maana Bongo Movie wengi wanakusikiliza kama kaka mkubwa. Neno lako kwa hili ambao umelisema, baadhi ya wasanii umewataja wasanii wa Bongo Flava kuto kufika kwenye misiba, neno lako kuu ni lipi?
Nasisitiza hapo, wasanii wa Bongo Movie sio kila msiba wao wanawakimbilia watu. Nasisitiza hapo, wasanii wa Bongo Flava wajitokeze kwa wingi kushirikiana na wenzao. Wengi hawajitokezi kuja kuzika. Sijui umenielewa, wengi hawajitokezi kuja kuzika. Lakini ukitokea msiba wa Bongo, mtu wa Bongo Flava, utawaona wasanii wetu wa Bongo Movie wote. Moja ya vitu ambavyo Bongo Movie ilibahatika, wasanii wa Bongo Movie wengi wana upendo na wana hofu ya Mungu. Wasanii wa Bongo Movie wanapenda sana kukimbiliana kwenye matatizo. Sasa inafika wakati watu watachoka sasa. Kila saa tu tunakimbiliana. Sifa kukimbiliana lazima tupokezane kama kijiti. Mimi nikimbilia na wewe nikimbilie. Hilo nawasihi sana wasanii wa Bongo Movie kwamba ifike wakati anayekukimbilia na wewe mkimbilie. Asante.
Kwa kumalizia hapa, mimi nimechelewa kidogo. Watu wengi huwa wanapenda ambacho huwa unafanya Steve. Kuna jambo lolote lile lazima huwe kipaumbele kwenye kulipambania. Pengine lolote la kuambia watu jinsi ambavyo wewe unavyojitoa, pengine kuna waigizaji wengine kukopi tabia yako kujitoa kwenye jambo lolote lile.
Kila mtu Mungu kampa nafasi yake. Kuna mwingine anajitoa kwenye hiki, kuna mwingine anajitoa kwenye hiki, kuna mwingine anajitoa kwenye hiki. Hatuwezi kulazimisha watu wajitoe kwenye vitu ambavyo hawatamani. Kujitoa kwenye kitu ni moyo wa mtu. Unatamani kusaidia walemavu, ni moyo. Kuna wengine wanasaidia watu kwa sababu waonekane, lakini haitoki passion ndani ya moyo wako. Na bahati mbaya dunia, kizazi cha sasa hivi ni kizazi cha uongo. Kizazi cha sasa hivi ni kizazi cha uongo. Machoni kama watu, moyoni hakuna ile hofu ya Mungu. Kwa hiyo wengi kizazi chetu kinafurahia matatizo ya mtu. Kizazi tulichokuwa nacho ni kizazi kinachofurahia matatizo ya wenzake. Kwa hiyo ni kizazi cha hovyo sana. Hey, kizazi cha hovyo sana. Sasa na tunapokwenda huko tusipoweza kurekebishana sasa hivi, hata kizazi tutakachokuja kukizaa nacho kitakuwa cha hovyo. Kwa hiyo lazima tupate watu watakao kikaripia kizazi hiki bila uoga. Na mimi bahati nzuri mimi nimeumbwa siogopi.
Mtu yoyote. Mimi namuogopa Allah, namuogopa Mheshimiwa Rais, baraza la mawaziri, viongozi, yani naiogopa katiba ya nchi yetu inasema nini. Lakini penye ukweli nitasema. Na ndio maana hapa nimerudia kwamba wasanii wa Bongo Movie huwa wanajitoa sana hata kwenye misiba ya wasanii wa Bongo Flava. Wasanii wa Bongo Flava hawaonekani kwenye misiba ya Bongo Movie. Lazima tujitafakari. Kwisha habari yake.
Pengine wao huwa wanaishia kupost tu na kwa
Kuposti sio kuzika. Shekhe, uje hapa. Asante, ngoja nikapumzike kidogo.
Bwana Steve Nyerere.